Bariki hawa ambao wamekwisha kuwasili, wabariki katika neema yako Baba yetu, na wale ambao wangali njiani tunaweka mikononi mwako, nao vile vile uende kuwaongoza wafike kwa salama, na kazi yote itakayofanyika kwa siku hii ya leo naomba ibarikiwe katika mapenzi yako. Amen. Ndiyo, tutabaki wima na tunaenda kuimba nyimbo katika kitabu chetu cha nyimbo za wokovu. Tutaanza na wimbo wa 60 katika nyimbo za wokovu, baadaye tunamaliza na namba 181. Tuanze na wimbo Ni Heri Kuona Ndugu. Ni heri kuona ndugu.
Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu anatusikia. Tutashinda tukiomba, Mungu anatusikia. Tarumbeta kweli, tarumbeta italia, tuamke wote sasa. Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uiache nunguniko, utapata nguvu yake. Uiache nunguniko, utapata nguvu yake. Imba nyinyi watu wake, Bwana yu pamoja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende tukamtumikie kwa kumpa mali yetu, hata roho na akili zikakutumikie hata roho na akili zikutumikie, hata roho na akili zikutumikie. Watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu, wamefungwa kwa mikono ya shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi. Nakuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu. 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 Watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu, wamekuwa wamefungwa kwa mikono ya shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi. Nakuomba na kukesha, nakuomba na kukesha, atakuja kwake. Nakuomba na kukesha, kwake Yesu. Nakuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunasimama vile vile tunaomba msamaha kwa Mungu aliye mbinguni.
Acha tumwombe dada yetu afike hapa mbele kwa ajili ya kutusaidia kwa kutafsiri. Karibu mtoto wa Mungu. Atatoa Kiswahili anaweka Kiingereza kwa ajili ya wengine wapate kuwa pamoja nasi.
Haleluya. Haleluya. Ndiyo, tunataka sisi sote tubarikiwe kwa lile tumesikia. Ni kwa kusema kwa muda huu ni wakati wa kwenda Kuomba rehema kwa Mungu mwenye iko mbinguni.
Now this is our time to ask God for forgiveness. We're going to pray.
Na tutaenda kuomba kila mtu kwa lugha yake anaomba Mungu amsamehe.
We are begging for everyone, as long as any language you speak, just pray in the language you understand.
Kisha tunaomba Pastor Phili anafunga kipindi kwa maombi kuomba msamaha kwa ajili yetu sote kwa Mungu.
Then we're going to ask Pastor Philip to pray for us.
Basi tunaenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuita katika jina lako Baba yetu. Tunaitukuza jina lako, tunakutakasa tunakuomba rehema, tunakusamehe dhambi zambi, tunaomba unisamehe sisi kwa uharibifu wako Bwana. Tunaomba ambaye amekuwa adui ya yote Baba, tunaomba unisamehe, unisamehe katika jina lako Baba. Tunaomba katika neema yako wacha tuhurumie kwa yote ambayo tumetenda katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba katika jina lako Yehova, tuhurumie kwa yote ambayo tumetenda, tuhurumie katika jina lako Baba. Asante.
Lord God, we are here because of you.
Baba Mungu, tuko mahali hapa kwa ajili yako.
Without you, we would be in darkness.
Bila wewe Bwana tungelikuwa katika giza,
But you have brought us into your marvelous light.
lakini wewe umekwenda kutuleta katika nuru yako kuu.
Without you, we would not be a people.
Bila wewe tusingelikuwa watu,
But you have brought us into the people of God.
lakini umetuleta katika watu wa Mungu.
Your Son Jesus has won for us a wonderful salvation
Mwana wako Yesu Kristo ni mmoja kwa ajili yetu ambao ni mkombozi pekee wa ajabu.
through his death on the cross
Kupitia kifo chake msalabani
and his resurrection, victory over death.
na kufufuka kwake ambao ulileta ushindi zaidi ya mauti.
Lord Jesus, we are humbled,
Hivyo Bwana Yesu, sisi tunanyenyekea, tunashuka,
but you have lifted us up.
lakini wewe umekwenda kutuinua.
And we want to exalt you and praise you and worship you today.
Hivyo tunapenda kukuabudu, kukutukuza na kukusifu siku ya leo.
We need you in our lives.
Tunakuhitaji wewe katika maisha yetu.
We need you to empower us,
Tunahitaji wewe kutujaza nguvu,
to provide for us, to help us in all things,
kutupa, kutusaidia katika mambo yote
that we might bring glory to your name.
ambayo tunaweza kuyafanya kwa ajili ya kuleta utukufu kwa jina lako,
So by your Holy Spirit,
ili kwa Roho wako Mtakatifu
today come and speak to us.
apate kuja siku ya leo na kuzungumza nasi.
If there are things in our hearts we need to change, would you speak to us?
Kama kuna mambo katika maisha yetu ambayo tunahitaji kubadilika, zungumza nasi Bwana.
If there are truths we need to hear, help us to hear them.
Kama kuna ukweli tunaohitaji kusikiliza Bwana, tusaidie kusema tusikie huo ukweli.
If there are sacrifices to be made, help us to make them.
Kama kuna matoleo tunayohitaji kutoa, dhabihu tunazohitaji kuzitoa, utusaidie kuzitoa Bwana.
And where there is praise to be given, help us to give it.
Na zikiwa ni sifa za kusema tuzitoe Bwana, tusaidie ili tuzitoe
For your name and your name's sake.
kwa ajili ya jina lako na utukufu wako.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ni muda sasa tunaenda kuleta wa ukaribisho.
Now it's time to welcome the visitors.
Tunaenda kukaribisha kwa nyinyi wote ambao mnakuwa kwa kanisa la Mungu.
Now we're going to welcome all of us who in this church.
Tunasema karibu kwa mchungaji wetu Fili mahali alipo anatia mkono kusudi watu wamuone.
We welcome Philip where you are, you raise up your hands. Philip.
Amen, amen.
Amen.
Shangilie kwa makofi. Ndio, kwa muda huu tunaenda kuleta ukaribisho kwa mtumishi Gilbert pamoja na familia yake mahali walipo, wanyoshe mkono.
And this time we're going to welcome Philip with the family where you are, raise up your hands.
Amen. Na familia yake wote.
Amen.
Tunaenda kuleta ukaribisho kwa mtumishi Mtulani pamoja na familia yake, wanaweka mkono yule.
Where you are, we welcome to run with your family, raise up your hands.
Tunaenda kuleta ukaribisho kwa mtumishi Rurangira pamoja na familia yake, waweke mkono juu.
We welcome Rurangira with the family, raise up the hands.
Tunaenda kuleta ukaribisho kwa viongozi au kiongozi wa kundi la waimbaji, naye mahali alipo atie mkono juu.
We welcome the leader of the choir where you are, raise up the hands.
Tunaenda kukaribisha waimbaji wetu ambao wanatuimbia, wanyoshe mkono juu.
We welcome the choir where they are, they raise up the hands.
Tunaenda kuleta ukaribisho kwa walimu wale wa shule la Jumapili, wanyoshe mkono tuwaone.
We welcome the teachers in the school.
Amen. Tunaenda kuleta ukaribisho kwa wababa waliomo katika kanisa letu, wanyoshe mkono.
We welcome all the daddies on the church.
Vile vile tunaenda kuwakaribisha wamama walio ndani ya kanisa kwa siku hii, tunawakaribisha mweke mikono tuwaone.
It's the same, welcome the moms in the church.
Amen. Tunaenda kukaribisha vile vile watoto wetu ambao wanakuwa katika kanisa, mnyoshe mikono.
We can't forget to welcome our kids in the church.
Amen, amen. Tunakuwa na wale wanashughulika kwa kutupigia muziki, wale wanapiga kwa vyombo vya gitare, watie mikono juu, tunawakaribisha.
We can't forget our musicians.
Ndiyo, tunakuwa na vile vile anayehusika kwa kupiga ngoma yuko humu, na yeye vile vile anyoshe mkono tumuone.
Still welcome our pianists.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi tunaenda kuleta ukaribisho kwa kanisa lote, mkaribie.
We welcome all the church.
Basi tunaenda kumkaribisha mchungaji wetu Fili kutuletea ukaribisho kwa wageni ambao tunaona.
We welcome Pastor Philip to come and introduce our visitors, the one we see. You are most welcome.
Tunamwambia akaribie kwa kutuonyesha wageni, na sisi wakati atakuwa iko nakaribisha wageni tusimame kusudi tuwakaribishe.
When Pastor Philip is welcoming the visitors, then we're going to help Pastor Philip as the church welcome them.
Tusimame kusudi tukaribishe wageni.
We stand and welcome them.
Tusimame.
We stand and welcome the visitors.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ndiyo tunamkaribisha Pastor Fili kwa kutukaribishia wageni.
We welcome you, Pastor Philip.
Hallelujah. I'd like to introduce you to some guests from the UK.
Tunaweza tukakaa. Nachukua muda huu kwa ajili ya kusema tu niwakaribishe, tuwapokee, niwaonyeshe ni wageni kutoka nchi ya Uingereza.
They're going to be here until near the end of April.
Watakwenda kuwa pamoja nasi mahali hapa hadi mwisho ya karibu karibu mwezi wa 4.
And so introduce Morris. Wave your hand, Morris, or stand up.
Kwa hiyo Morris, usimame mahali pale ulipo upate kunyoosha kidole chako,
His wife Rachel
pamoja na mke wake Rachel
and their youngest son Sam, Samuel.
na mwana wao ambaye anaitwa Samuel.
They've come to help us and encourage us as a church.
Wamekuja kwa ajili ya kutusaidia pamoja na kutuhimiza, au Kiswahili kingine kutujenga kama vile kanisa.
God has put a calling on their lives
Mungu ameweka wito katika maisha yao
to help churches that have been started
ili kwa ajili ya kusaidia makanisa ambao bado yangali yameanza au yamezaliwa, yangali ndio yanaanza changa,
to have strong foundations
ili yapate kuwa na misingi ili yenye kukomaa,
that we read in the New Testament.
ile ambayo ni misingi tunayoikuta katika Agano Jipya.
We're not starting a British church.
Kwa sababu hiyo hatuko tunaanza kanisa la Kiingereza au kanisa la Uingereza, hapana.
We're not starting a Swedish church.
Hatuko tunaanza kanisa la kimila ya Kiswidi, hapana.
We're not starting a Congolese church.
Hatuko tunalianza kanisa la kimila ya Kikongomani, hapana.
We want to start a New Testament church.
Bali tunakwenda kuanza kanisa ya Agano Jipya.
We want our foundations to be what we see in the Bible.
Hivyo tunapenda misingi yetu ionekane kuwa yale au lile tulionalo ndani ya Biblia.
We love what we see in our cultures,
Ndiyo tunavipenda vile vitu tuvionavyo katika mila na desturi zetu,
but we love what we see in the New Testament even more.
lakini pia ni vizuri kupenda zaidi sana lile tulionalo kutoka katika Agano Jipya.
And it's that which is going to shape us
Na hilo ndilo litakalotuunda sisi
and Morris and Rachel and Sam have come to help us
Kwa hiyo Morris pamoja na Rachel akiwepo na Sam wamekuja kwa ajili ya kutusaidia sisi
in international, in Neema, in Swedish,
katika ibada zote hizi, ibada ya lugha ya Kiingereza na ibada ya Kiswidi pamoja na ibada ya lugha ya Kiswahili,
to have these good New Testament foundations.
ili tupate kuwa na misingi hii iliyo mizuri ya kutokea kwenye Agano Jipya.
And so I want you to make them feel very welcome while they're here in Sweden, Stockholm, for the next 2 months.
Kwa hiyo ninapenda muwafanye wao kujisikia ya kwamba wamepokelewa na kukaribishwa hapa Stockholm wakati watakapokuwa pamoja nasi kwa miezi michache.
I've told them a lot about you.
Nimewahadisia mengi kuhusu nyinyi.
They've seen videos of you dancing.
Wamekuwa wakiona video, filamu, video zenu nyinyi mkicheza, mkirukaruka.
And it's your job to get them involved dancing with you today.
Kwa hiyo sasa leo ni jukumu lenu la kuwahusisha ili wacheze pamoja nanyi.
But most of all, I want you to open your hearts to them,
Lakini kitu cha kwanza zaidi ya yote, napenda mufungue mioyo yenu kwa ajili ya wao
to listen to the wisdom that they have,
ili ipate kwenda kusikiliza maarifa walionayo,
to receive the teaching that they give,
kupokea mafundisho watakaofundisha,
so that we will be strengthened together as a church.
ili tupate kwenda kujengwa pamoja kama vile kanisa.
So you're very welcome, Morris, Rachel, and Sam.
Kwa hiyo Morris pamoja na mkeo na wengine tunawapokeeni sana. Amen.
Terrible.
Karibu.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ndiyo, vile vile ikiwa kuna yule naye amefika ni mgeni wetu, anaweza kunyosha mkono kusudi naye tumkaribishe.
If you are new visitors, you're most welcome.
Basi ndiyo tunaenda kusema kwa heshima kubwa, wageni wetu wanaweza kusimama kidogo
As we respect our visitors, we could like to invite you to stand up.
ili tuende kuwakaribisha katika kanisa.
Then we welcome you at the church. You're most welcome. Stand up.
Kwa heshima tunawaomba kusimama ili tuwakaribishe.
Yes. Thank you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa wageni wetu tuwafanye namna gani?
It's time to welcome our visitors.
Tuwakaribishe. Basi tunaenda kuhesabu kama vile kawaida.
We're going to welcome as the way we used to welcome visitors at the church.
1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Tunaenda kuwasalimu. 1, 2, 3. Wandugu, amani kwenu. Amena.
Amen.
Tuwapigie mikono, tushangilie Bwana tuwasalimu.
You can have your seat. Thank you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ndiyo, kwa siku ya leo tunakuwa na wageni wetu wa heshima
Today we have a blessing and a blessing of visitors.
katika roho
In the heart,
na kwa mwili vile vile.
even in the body.
Na ndiyo sababu tunaona tunafurahiwa kwa siku hii ya leo.
And that's why you can see us, we are happy, we are happy for you, most welcome.
Basi ni wakati sasa wa kwenda kuleta shukurani.
It's time for testimony.
Tunaenda kuomba kwa kila mtu ambaye ana shukurani zake binafsi.
For those who have the testimony, then you can stand up.
Anasimama analeta zile shukurani za kwake kwa Bwana.
Then you can bring your testimony to God.
Sababu muda uko mfupi, tunaenda bila manyimbo, lakini tunaweza kusimama unashukuru Mungu.
Because the time is short, but we can't skip that. If you have your own testimony, you can stand up there.
Mimi mara ya kwanza ninaenda kumshukuru Mungu
He is the first to thank God.
sababu amenilinda pamoja na familia yangu hapa
He thanked God that God has kept them with the family.
na vile vile familia ambazo tumeziacha kwa Afrika,
Even some of the family, they are in Africa.
nazo kwa leo tunasikia wana hali nzuri.
For them now, they hear that they are okay.
Tunasema sifa kwa Mungu mwenye yuko mbinguni.
We thank God for them.
Na vile vile ninamshukuru Mungu kuona anatusaidia kupata wageni kwa kanisa.
Still, he thanked God because God has made it. We have our visitors in the church.
Tunashukuru Mungu sana kwa ile yote ametufanyizia.
We thank God on that he has did.
Inatupendeza na inatuonyesha tuna baba na mama.
We are thankful. And it shows us that we have our parents, the mom and dad.
Kumbe hatuko yatima.
We are not orphans anymore.
Tuna baba, tuna mama, tufurahi na tufurahie Bwana.
We have mom and dad. We have to be thankful.
Basi ikiwa uko pale unaweza kusimama kwa kuleta shukrani zako.
And if there is anyone again to bring that testimony, you're welcome.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi nasimama kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu.
She's here to thank God for everything He has did in her life.
Inakuwa muda mrefu sana au miaka ya kutosha.
It has been long or many years.
Kaka yangu hakukuwa pamoja na bakubwa yangu, alikuwa Kongoni.
The brother wasn't being in living with some other families.
Aisha kuwa na miaka 60 iko Kongoni.
60 years is like they have been seeing them.
Kwa hiyo namshukuru Mungu vile anakuwa Kongo, leo yuko na bakubwa yangu.
But now she thanked God because for 60 years without seeing the brother, but now the brother lives in the family right now.
Namshukuru Mungu sana kwa makuu na maajabu alifanya.
He thanked God for everything he has did as God,
Kwa maana alipita katika njia ya mai ya bato,
because the brother has passed in many situations,
lakini alifika salama. Namshukuru Mungu kwa hiyo makuu.
but he has reached home when he's safe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ni shetani tu ina probleme kidogo. Anaonekana shetani kama anakuwa na nguvu tena, ni zile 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 tu.
It's the devil, it's what to stand it.
Ya, kuna nguvu za kushinda, kuna nguvu za kushinda. Nashukuru Mungu leo,
I thank God for today.
cyangwa mvuge mu Kinyarwanda. Okay. Ndashima Imana uyu munsi
I thank God today.
kubera ko iminsi yanjye uko ndamutse ndashima,
The more I wake up in the morning, I thank God.
kuko iyo turebye mu matangazo dusanga hari abana batoya, urubyiruko, abasore
Because when we watch some TVs, we see the youth, the kids,
bashiramo umwuka buri munsi, buri munsi abantu barapfa,
they are not breathing, they are adding them oxygen, they are sick.
ariko wajya kubona ukabona wowe uraha,
But when you see yourself, you're breathing, you're fine, you have to thank God.
nawe wa mukecuru uraha,
And you're here, nothing we give God.
ntacyo tuba twatanze. Ariko twibuke ko hari icyo Imana idusigariza.
But we have to remember that God, He has a plan to us.
Ujye ushima Imana
You have to thank God
kubera ko hari igusigariza kugira ngo itagutungura, utazapfana ibyaha, itagutungura,
because He is trying to remind that God is reminding you to,
usikufe na zambi,
so that you cannot die with sins,
ugire ibyo utunganya mu nzira yawe.
so that you can prepare yourself to God.
Dutunganye ibidatunganye,
Where we did wrong, then we ask for forgiveness to God.
turinganize ibitaringaniye.
Where we didn't do it good, we have to do it well.
Ndashima Imana rero, kandi ndashima Imana rwose kuko n'abana banjye tukiri bazima.
I thank God. I thank God because I'm fine and my family is fine.
Nkabashima n'Imana ku bw'abashyitsi baburiye indege.
And she's thank God because the visitors where you're coming is very far.
Buriya mu ndege hariya ni ahantu habi cyane,
You was up there like that, it was not easy.
Imana itabishatse ntabwo bahagera.
But when God,
Hari imbaraga z'Imana.
he doesn't, when God is there, nothing can stop it. But she's trying to thank God because God has did it, you're here.
Turashima Imana rero, murakoze, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro.
Praise the living God.
Amena.
Praise the God.
Haleluya.
Praise the living God.
Kungali yule mwingine.
If there is another one, you're most welcome.
Basi mnajua kila mtu iko na shukrani ziko mingi.
Everyone has many testimonies.
Hata na wageni wetu wako na shukrani ziko mingi.
Even the visitors, they have many testimonies.
Na vile vile tuna mahitaji yako mengi.
Even we have needs.
Kumbe sasa tunyoshe mkono wa kumshukuru Mungu.
Then we raise up our hands up to thank God.
Vile vile tunyoshe mikono tena ya mahitaji yale Mungu atakutendea, atatutendea. Tunyoshe mikono.
It's the same, we raise up the hands for the needs. Wherever you want, raise up the hands.
Amen.
Amen.
Ndiyo tunaenda kumwalika ndugu pale Simama na kuja kuomba Mungu kwa ajili ya mikono ambayo tumeinyosha.
We welcome our brother to pray for us for the testimonies.
Baba, tunakushukuru maana wewe ni Mungu tofauti na miungu. Kwa neema yako tena tumeiona pambazuko. Yesu upewe sifa. Naangalia wale wote wenye mahitaji na susi mbalimbali, angalia mikono imenyoshwa. Yesu, ni wewe jibu ya wenye mahitaji, tunahitaji utujibu leo. Baba, asante maana utakuwa Mungu pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, kupitia damu yako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tumshangilie Bwana.
We clap hands for the Lord.
Basi kwa muda huu tunaenda sasa kuwakaribisha waimbaji wetu waimbe nyimbo mbili.
Now for this time, we welcome our choir. They should give us two songs.
Kisha zile nyimbo mbili, na sie kanisa lote tunasimama,
After two songs, as all of us as the church, we stand up.
wanatuletea nyimbo za sifa na maabudu.
Then they give us praise and worship.
Kanisa lote tuchangamkie Bwana mwenye iko mbinguni.
Then as the church, we praise the living God with praise and worship.
Umuchezee Bwana kama vile Roho wa Bwana anasema.
You dance for the Lord as the way the heart of God says.
Basi karibu kwa waimbaji wetu.
We welcome our choir. You're most welcome.
Kuwa na imani ya kuihamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya, hauoni uchungu upendo. Oh, nijaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Nikitoa mali yangu kuwalisha masikini, nikitoa mwili wangu niungue kwa moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, haufadhili na husudi. Upendo hautakabari, haujivuni, haukose kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake, haufurahi udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya, hauoni uchungu upendo. Oh, nijaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya, hauoni uchungu upendo. Oh, nijaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Tusimame kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tusimame. Tusimame, tusimame. Kuna wale ambao hawajasimama bado.
Maliza, ni wakati wa kumwabudu Mungu. Kujitayarisha ni wakati wa kumwabudu Mungu. Hakuna, oh, hakuna, hakuna, hakuna.
Kila mmoja aliye mali yako. O Bwana, tazama tunasema unastahili. Unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili heshima, utukufu na wewe, heshima zina wewe, majina yote mazuri yana wewe. Ndio maana nasema uhimidiwe Bwana, kwa sababu unanipa kutokuwa na woga, kwa sababu nikienda nikiwa katika maji ninakukuta wewe maji ya uzima kimbilio. Nikienda Bwana katika miti ninakukuta wewe mti wa uzima Yawe. Nikienda katika wanyama Bwana ninakukuta wewe simba wa kabila la Yuda kimbilio. Niende wapi Bwana? Nikienda katika waganga ninakukuta wewe mganga wa waganga. Nikienda katika wafalme ninakukuta wewe mfalme wa wafalme. Na ndio maana nasema kwa muda kama na huu, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili mamlaka. Hakuna aliye kama na wewe. Utukufu na wewe, heshima zina wewe, mamlaka yana wewe, na yakurudishie wewe. Sote kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Haleluya, haleluya. Ndiyo tunaenda kushukuru Mungu kabisa kwa kazi ambayo mlioifanya kwa kipindi hiki cha sifa na maabudu.
We're going to thank God for great job you have did in praise and worship.
Tunashukuru sana kwa nyinyi nyote.
We thank you all.
Mungu awabariki sana.
May the God bless you.
Ndiyo tunaenda sasa kuomba Mungu
Now we're going to pray for God.
kwa kuombea mtumishi ambaye atakayefundisha neno la Mungu kwa saa hii ya leo,
We're going to pray for the leader who's going to give us the word.
na vile vile ataomba kwa ajili ya watoto ambao wataenda kwa shule lao la Jumapili.
Still, he will pray for the kids, for those kids who are going for the room for their praise.
Tunaalika Matumaini Mama Eliel kusimama na kuomba Mungu kwa ajili ya kazi ya tutakayoipata ya mahubiri kwa watoto.
We're going to request Mama so that she can come here and pray for us. Amen.
Amen. Ndiyo tunaenda sasa kwa saa hii kusikia neno.
Then we're going to hear the word.
Basi tunaenda kumkaribisha mhubiri wetu wa siku hii ya leo.
We're going to welcome for the person who's going to give us the word.
Ni mgeni wetu Maurice ndiye atakayetupatia neno.
Our visitor Maurice, you're most welcome.
Kwa vile anasimama, tushangilie kwa makofi na vigelegele. Amen.
Asante sana.
Well, it's wonderful, wonderful. Good afternoon, everybody.
Na wasalimu nyote.
And I'm so excited to be here with you.
Ninayo furaha kuwa mahali hapa pamoja nanyi.
I've been hearing everything about what God has been doing with you for the past 2 or 3 years.
Nimekuwa nikisikiliza yale ambayo Bwana amefanya, ametenda pamoja nanyi kwa muda mrefu, kwa miaka kama vile mitatu hii.
And Pastor Phil keeps sending me videos.
Na Pastor Phil amekuwa akinitumia video
He says, "Get ready, Maurice.
akiniambia, Morris, jiandae.
Get ready. These beautiful people have got much to teach us."
Ni kweli tuko tayari kwa sababu hawa watu wazuri hapa wana mengi ya kutufunza sisi.
It's so beautiful being part of God's family.
Kwa hiyo ni jambo la kupendeza kuwa miongoni mwa jamaa la Bwana.
And what we have, we share with you.
Kwa lile tulilo nalo tunagawa pamoja nanyi,
And what you have, you share with us.
na lile mlilo nalo pia mnagawa pamoja nasi.
There's so much for us to learn from each other.
Kwa hiyo kuna mengi ya kusema, tujifunze kwa mmoja na mwingine, kwa sote kwa pamoja.
And when we get to heaven, I want to sit with you people.
Kwa hiyo tutakapofika mbinguni, ninatamani nikae pamoja nanyi wapendwa,
You know how to worship God, yeah?
kwa sababu nyinyi mnajua jinsi ya kumwabudu Mungu.
Yeah? Some of us are from Africa.
Wamoja wetu wanatoka bara la Afrika, wengine wetu wanatoka Uingereza, wamoja wanaweza wakacheza na wengine hawawezi kucheza.
Some are from England. Some can dance, and some cannot. So you can teach us, yeah?
Kwa hiyo mnaweza mkatufundisha.
Hallelujah.
Amen.
So we're going to look at prayer that Paul prayed for one of the churches he was looking after.
Tutakwenda kutazama kuhusu maombi ambayo Paulo alipata kwenda kuombea moja baadhi ya makanisa aliyokuwa akifundisha.
He was praying for the church in Ephesus,
Alikuwa akiliombea kanisa la Waefeso.
but he could be praying for us here in Stockholm.
Pia inaweza ikawezekana ya kwamba yuko natuombea sisi hapa Stockholm.
So Brother Gilbert is going to read from Ephesians 1, verse 15 to the end of the chapter.
Kwa hiyo msomaji Gilbert atatusomea waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso 1 kuanza 15 hadi mwisho. Kwa hiyo tutakwenda kwa waraka, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amina.
Amen. What a beautiful prayer.
Hayo yalikuwa maombi, ilikuwa sala nzuri sana.
It's such a rich prayer.
Ilikuwa sala nzuri zaidi sana.
There's so much we can speak about from this prayer.
Kuna mengi ambayo tunaweza tukazungumza kutoka kwenye maombi haya.
I'm going to look at three things that Paul says.
Kwa hiyo nitakwenda kuyatazama mambo matatu aliyoyanena Paulo.
Because I'm an Englishman and we always have to have a list, yeah?
Kwa sababu niko mtu wa Uingereza na huwa tunajitahidi kuwa na jaribu kuwa na mengi.
This is the way it is.
Hivi ndivyo jinsi ilivyo.
Okay, number one, this is what Paul speaks about.
Kwa hiyo jambo la kwanza hili ndilo Paulo alilolizungumza,
We are now citizens of a new nation.
ya kwamba kwa hapa sasa sisi ni waraia wa taifa mpya,
And we'll speak about that in a minute.
na tutazungumza jambo hilo kwa dakika chache.
Number two, we have power from God to live a godly life.
Jambo la pili, tunazo mamlaka na nguvu kutoka kwa Bwana za kutufanya tuishi maisha ya kiungu.
Amen.
Amen.
Yeah, this is really important.
Hili ni jambo la maana sana.
And this is what Christ has obtained for us.
Hili ndilo Kristo alilolichukua na kutupa sisi.
And number three, we have Jesus Christ.
Na jambo la tatu tutakalolizungumza ni kwamba tunaye Yesu Kristo.
Yeah? It's not only has he saved us,
Sio tu ya kwamba ametukomboa,
but We have been saved to Christ.
Bali tumekombolewa na kuletwa kwa Kristo.
We are his,
Sisi tunakuwa wake na yeye anakuwa wetu.
and he is ours. It's a beautiful thing.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
So, not, first of all, we are citizens of a new nation.
Kwa hiyo tuzungumzie jambo la kwanza ambao sisi ni waraia au walinzi wa taifa mpya.
Now, the goal of our salvation is that we will be adopted as children of God.
Kwa hiyo lengo la ukombozi wetu ni kutufanya sisi kuchukuliwa na kufanywa kuwa watoto wa Mungu.
If we trust in Jesus,
Tukimwamini Yesu,
God says, I give you the right to be called a child of God.
Mungu anasema ya kwamba nimewapeni nyinyi mamlaka na uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Yeah? Now, people can take away all of our rights.
Ndio kusema watu wanaweza wakachukua haki zao zote,
They can take everything away from us.
wanaweza wakachukua vitu vyote wakavitoa zaidi yetu mbali nasi,
They can never take this away from us.
lakini jambo hili hawawezi kulitoa ndani yetu.
Yeah? God says you have the right to be called the son or daughter of God.
Mungu alisema ya kwamba mmepata kibali cha kuitwa wana wa Mungu.
Friends, this is the only right that matters.
Hii ndiyo haki pekee ambayo inajali sana.
So this is the goal of our salvation, that we would be adopted as sons and daughters.
Kwa hiyo hili ndiyo lengo la ukombozi wetu, ya kwamba sisi tutafanywa kuwa wana mabinti wa nani? Wa Mungu.
But the goal of salvation for God is that he will have for himself a family.
Kwa hiyo lengo kubwa la ukombozi wa Mungu ni kwamba atajifanyia mwenyewe ili awe na familia.
Now, when you maybe one day you got married to your wife or your husband,
Yawezekana siku moja ulipiga maamuzi ya kuolewa au kuoa mke wako au mume wako,
and you say, oh, we love each other so much,
na alafu ukaanza sema kwamba sie tunapendana sana kuzidi na tunakuwa na ndoto ya kwamba siku moja tutakuwa pamoja tukiitana yale majina mazuri na Mungu akatubariki watoto.
and we have a dream that God will bless us with children and we will have a family. Well, this is straight out of the heart of God.
Hili ni jambo linalokuwa limetoka kutoka kwenye mapenzi ya Mungu, ya kwamba Mungu ni upendo.
God is love. And he says, I want to have a family to share my love with.
Na akasema kwamba napenda niwe na familia ambayo nitaionyesha ule upendo wangu,
And I want a people for my own.
na ninapenda wale watu watakao kuwa watu wangu mimi mwenyewe,
A people that is my own possession.
watu ambao wana umiliki wangu mwenyewe, watu ambao ni taifa langu takatifu, wanaotoka kwenye mataifa mbalimbali, kutoka kwenye mila kabila mbalimbali na kutoka katika kila lugha.
My own holy nation. From every nation. From every tribe. And from every language. We are the nation of God.
Sisi sote ndipo kwa pamoja tunakuwa taifa la Mungu.
It's a beautiful thing.
Kwa hiyo ni jambo la kupendeza sana.
Now, in heaven, each of us will have our own ethnic identity.
Unajua pia mbinguni kila mmoja wetu atakuwa na utambulisho wa kabila lake.
John, in the letter of Revelation, he says, every nation, tribe, and language worshipping before the throne in heaven.
Kwa sababu Yohana alisema katika maono aliyoyaona, eti aliwaona watu wa kila taifa, kila rangi na kila lugha wakifanya nini? Wakimsifu Mungu wapi? Mbinguni. Haleluya.
Yeah. And so I will be English in heaven.
Kwa hiyo ndio kusema huko mbinguni mimi nitakuwa wa lugha ya Kiingereza,
You will be Congolese in heaven.
na wewe mbinguni utapiga Kikongomani kule, kama ni Kifuleru, kama ni Kibembe, tatatarika kule.
And we will enjoy each other.
Na sote kwa pamoja tutafurahia.
I can come to your beautiful nation.
Naweza nikaja kwenye taifa lenu nzuri, mutakuwa mkiwa na nchi yenu,
You will have your own land. No one can chase you out of your land.
na hakuna atakayewafukuzeni katika nchi yenu,
And you can celebrate your culture.
na mtakwenda kufurahia lugha, mila,
And I will visit you for 1,000 years.
na mimi nitawatembeleeni miaka na miaka. Tasema leo niende kuabudu Mkiingereza, unaenda kwa Kiingereza. I'm saying you like today say I need to go to Swahili, you go Swahili.
And Then I'll invite you to my country for 1,000 years.
Kwa hiyo nitawalika pia nyinyi kwenye nchi yangu kwa miaka 1000.
Amen. You can have bacon and potatoes.
Kwa hiyo tutakuwa tukiwa kule tukikata kama ni virai kwa pamoja.
Hallelujah.
Amen.
But we will carry our ethnic identity and our language into heaven.
Ya kwamba mbinguni tutabeba lugha zetu pamoja na rangi zetu.
But we will all have the same king.
Lakini sisi sote tutakuwa na mfalme mmoja.
We're all part of the same new nation.
Eti sote tutakuwa watu wa taifa moja sasa, ambalo litakuwa ni taifa la Mungu.
God's new nation. This is God's dream.
Haya ndio maono ya Mungu.
And when we gather together as his people,
Kwa hiyo tunapokusanyika pamoja kama vile watu wake,
something very precious happens.
kuna jambo la thamani sana ambalo hutendeka au hufanyika.
You're not coming to a social club.
Nyinyi tunakuwa hatuende kwenye disco, hapana.
We are the people of God.
Bali sisi tunakuwa watu wa Mungu.
Once we were not a people.
Zamani tulikuwa hatuko watu.
Now we are the people of God.
Hapa sasa tunakuwa watu wa Mungu.
And when we gather and worship him,
Kwa hiyo wakati tunapokusanyika na kumwabudu yeye,
God says, I'm going to join you.
Mungu anasema ya kwamba ninakwenda kushuka na kuwa pamoja nanyi.
His presence is with us.
Na utukufu wake unakuwa pamoja nasi.
He was dancing with us.
Alikuwa akicheza pamoja nasi.
And you do a very special thing when you come together to worship God in this way.
Na nyinyi mna jambo moja la kipekee ambao mko nalo wakati mnapokusanyika kwa pamoja kumwabudu Mungu kwa njia hii.
Now, you're enjoying worshiping God.
Kwa hiyo furaha yenu katika kumwabudu Mungu
God is enjoying being with you.
inamfanya Mungu kufurahia kuwa pamoja nanyi.
And his presence comes to Stockholm.
Na utukufu wake unakuja katika mahali hapa ama nchi, eneo hii ya Stockholm.
Isn't that an amazing privilege?
Je, hicho sio kibali kizuri?
Yeah, there are all sorts of different reasons why you are here in Stockholm.
Kwa sababu kuna sababu zote za kila aina kwa nini nyinyi mko hapa Stockholm.
And God is saying, no, these are my people.
Na Mungu anasema kwamba hawa ndio watu wangu.
When they gather in my name, I will visit Stockholm.
Wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nitatembelea Stockholm.
Isn't that a beautiful thing?
Je, hilo sio jambo zuri?
It's wonderful.
Ni jambo zuri ndio.
We are the people of God.
Sisi ni watu wa Mungu.
And when we gather, his presence comes with us.
Na tunapokusanyika utukufu wake unashuka.
Let's celebrate this.
Acha tushangilie jambo hili.
Hallelujah.
Haleluya!
Very, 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 very precious.
Ni jambo la thamani sana.
Now, the second thing I want you to see from what Paul is saying in these verses,
Jambo la pili nalotaka mulione kwa yale Paulo anayozungumza kutoka kwenye maandiko haya.
he goes into much detail to explain the immeasurable power of God.
Anakwenda katika hombi kueleza waziwazi kuhusu mamlaka na uwezo wa ajabu wa Mungu.
He speaks about the spirit of wisdom and revelation,
Anazungumza mambo ya kuhusu ya kiroho ya ufunuo,
a power that brings light to our hearts.
ambayo ni nguvu ziletao nuru katika mioyo yetu.
It's a power greater than any other power.
Ni nguvu ambayo iko zaidi ya nguvu zingine zote.
Think of the greatest power you can imagine.
Fikiria ni utawala gani ambao wewe unawaza ya kwamba ndio una mamlaka mingi sana ambao unaweza ukafikiria kwa hapa sasa.
His power is greater.
Kisha Biblia inasema kwamba mamlaka yake yako juu ya hayo mamlaka ambayo wewe unafikiria kwa sasa kwamba ndio ina mamlaka.
This is the power that raised the Son of God from the dead.
Na mamlaka haya ndiyo yaliyomwamsha na kumfufua mwana wa Mungu kutoka kwenye mauti.
It is above all other powers in this age and in the next.
Na mamlaka haya ni mamlaka yaliyozidi ya mamlaka mengine yote kuanza hapa sasa mpaka vizazi vijavyo.
And this power is given to us
Na mamlaka haya yamepewa kwetu sisi
by his Spirit.
kwa kupitia Roho wake.
Okay. Now, friends, come on.
Kwa hiyo marafiki, tusikilizane.
Hey, you have the power of God.
Nyinyi mna mamlaka ya Mungu.
Can be hard.
Ingawa maisha yanaweza yakawa magumu
Life can bring many challenges,
au maisha yakaleta misukosuko tofauti tofauti,
difficult situations,
hali za ugumu wa maisha,
difficult relationships,
mahusiano yakiwa ya vipande vipande na ya kuvunjika vunjika,
pressure with money,
ukiwa na tamaa na msukosuko wa kipato,
pressure with learning to live in another culture.
ukiwa na misukosuko na shida ya kujiingiza katika hii nchi na kuielewa inatembeaje,
And you say, God, this is hard.
unasema kwamba hii Mungu, hii sasa ndio balaa na hiki kilugha.
And God says,
Kisha Mungu anasema
I give you my
ya kwamba nimewapa mamlaka yangu,
greater than any other power that you face.
mamlaka yaliyo juu zaidi ya mamlaka yote yale ambayo unaweza ukakutana nayo,
Bigger than any obstacle, bigger than any giant that faces you, you have the power of God.
mamlaka ambayo yako zaidi ya nguvu za kila aina, mamlaka ambayo yako zaidi ya kila jaribu, kila kikwazo au kila kipingamizi unachoweza kukutanana nacho.
This is what Jesus has done for us.
Hili ndilo ambayo Yesu ametutendea, si ndio hivyo?
Huh? He doesn't want you to do this on your own.
Ya kwamba yeye hapendi ufanye haya kwa wewe mwenyewe.
It's not that we must try harder.
Sio eti tujaribu mpaka wewe unalala na kaye huko unajifunza hiki kilugha, utashindwa tu.
God help me. Oh God, this is so hard.
Sio ujaribu, wewe mwambie Mungu nisaidie tu, ulete uwepesi wa kutia lugha iwe inatatarika tu.
He says, I have given you the power of heaven to help you.
Kwa sababu anasema ninawapa nguvu, mamlaka kutoka mbinguni kwa ajili ya kushuka na kuwasaidieni.
Not in your power, but in my power.
Sio kwa uwezo wako bali kwa uwezo wake.
Not in your strength, but in his strength.
Sio kwa nguvu zako bali kwa nguvu zake.
With God, all things are possible.
Kwa hiyo kwa Mungu yote yanafanya nini? Yawezekana.
Who can stand against that?
Eti nani awezaye kututenga, awezaye kusimama mbele yetu?
Hallelujah.
Amen.
His power has given us everything we need
Mamlaka yake yametupa sisi chochote kile tunachokihitaji
for a godly life.
ili tupate kuishi maisha ya uhungu.
This is what Peter says.
Hili ndilo Petro alilolisema.
Yeah. So everything we need to live a life that pleases God,
Kwa hiyo jambo lolote tunalolihitaji ili tupate kuishi maisha yanayompendeza Mungu,
God has given us the power.
Mungu ametupa mamlaka yale.
Yeah. It also says, if we live by the Spirit,
Pia maandiko inasema tukiishi kwa Roho
we will not gratify the desires of the flesh.
ya kwamba hatutakamilisha tamaa za mwili.
This is such an important truth.
Ili huu ni ukweli ambao ni wa maana sana.
Under the old covenant of the law,
Katika Agano la Kale
the law said, don't do this,
Mungu alisema kwamba hapana kufanya hivi, usifanye hili.
don't do that. But if we live by the Spirit,
Lakini tukiishi kwa Roho
we will not do this.
ya kwamba hatutafanya hili,
We won't have the appetite for that.
hatutakuwa na apeti au tamaa ya kukifanya kile,
The Spirit of God gives us new appetites.
kwa sababu Roho wa Mungu anatupatia apeti ingine ya mpya,
Sin doesn't have the flavor anymore.
na ambayo inafanya ya kwamba dhambi isiwe na onjo tena mbele yetu.
We think, oh, no,
Tunasema tu, buchafu unatupa.
that's not my world anymore.
Unasema huu sio tena upande wangu,
I have the Spirit of God in me.
kwa sababu mimi nina Roho wa Mungu ndani yangu na ninaishi kwa ajili ya Mungu,
I live for God. And His power helps me To live a godly life.
Na nguvu zake zinanisaidia mimi kuishi maisha ya utakatifu.
He gives me the power to please him.
Ananipa mamlaka na nguvu ya kumpendeza yeye.
The power of God brings the word of God alive to me.
Nguvu za Mungu zinaleta neno la Mungu kuwa wazi na kuwa hai.
And I see change in my thinking.
Na ndipo mabadiliko katika mawazo yetu yanaanza kuwepo.
I'm starting to think more and more like Jesus.
Unaanza kufikiria mara kwa mara kama vile Yesu.
The Bible says, this is in 1 Corinthians 2,
Biblia husema, hii inapatikana katika Wakorintho wa kwanza 2,
only a person knows the thoughts in their mind.
ya kwamba ni wale tu watu wajuayo mawazo yaliyomo katika kichwa chao,
So we're the only ones who know what is in our thinking.
ya kwamba sisi ndio watu pekee tunaoweza kujua nini tunachofikiria mkichwa. Au wewe mwenyewe ndio unajua jinsi unavyowaza kwamba sasa kama uko nawaza njaa mwenyewe ndio unajua hivyo.
So I can't know what you're thinking,
Mimi siwezi kujua ya kwamba huyu mkichwa wake kwa hii saa iko nawaza nini, siwezi jua.
and you can't know what I'm thinking.
Na wewe hauwezi jua kipi ambacho mimi niko ninawaza kwa saa hii.
But it goes on to say, only the Spirit of God knows the thoughts of God.
Lakini inaendelea kwa kusema kwamba ni tu Roho wa Mungu ndiye ajuaye mawazo na akili za Bwana.
And we have the Spirit of God.
Na sisi tunaye yule Roho wa Mungu.
So you might not know what I'm thinking,
Unaweza usijue lile ninaloliwaza, lakini unaweza ukalijua lile analoliwaza Mungu kwa ajili yako,
but you know what God's thinking. Because you have the Spirit of God in you.
kwa sababu unaye Roho wa Mungu ndani yako.
So you face the big challenge in your life.
Kwa hiyo unakutanana na misukosuko mikubwa katika maisha yako, unajiuliza nifanye nini?
You think, what should I do? What does Pastor Gilbert think?
Pastor Gilbert anawaziaje?
What does Pastor Phil think?
Phil anawaziaje?
I don't know.
Sijui.
But I know what God thinks.
Lakini ninalijua lile ambalo Mungu anafikiria, kwa sababu ninaye Roho wa Mungu ndani yangu.
Because I have his Spirit in me. This is a great help for us.
Na huu ndio msaada mkubwa tulio nao ndani ya maisha yetu.
This is what Christ has obtained for us.
Ili ndilo lile Kristo alilotukabidhi sisi.
Hallelujah.
Amen.
We are the people of God.
Sisi ni watu wa Mungu.
We have the power of God.
Tunazo mamlaka, tuna uwezo wa Mungu.
The power to live a life that pleases God.
Mamlaka tulio nayo ni mamlaka ya kutusaidia sisi kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
Have you received the power of God?
Je, ulishapokea zile nguvu za Mungu?
Do you know? Do you know it? Sometimes we say, oh, the presence of God is here.
Je, unazijua? Wakati mwingine wewe unasema, wow, utukufu wa Mungu leo ninausikia huko mahali hapa.
And do you think, oh, where? Where is it?
Kisha unaanza jiuliza, sasa hizi nguvu zenyewe wako wanasema ziko hapa zimefichamia kwenye kona gani?
Oh, the presence of God is in us.
Uwepo wa Mungu unakuwa huko ndani yetu,
We feel the peace of God.
ambapo unatufanya kusikia amani ya Bwana,
Peace that the world can't give us.
amani ambayo dunia ama ulimwengu hauwezi kutupa,
But God gives us his peace by his power.
lakini Mungu alitupa amani ile kwa nguvu zake,
You think this is crazy. I face all these problems, but I have peace.
ambapo wakati unapokumbana na misukosuko ya kila aina unaona hivi haviwezekani, lakini unakuwa huko na amani ya moyo ya kutoka kwa nani?
That is the power of God.
Hizo ndio nguvu za Mungu.
We feel relief.
Tunasikia, unajisikia kuponywa.
Hallelujah.
Unasema Bwana Yesu asifiwe,
God loves me.
kwa sababu Mungu ananipenda.
He hasn't left me behind.
Hajaniacha katika yote, na atanitetea, nitashinda.
He will come back for me. Tears of relief.
Machozi yanakuwa yanashuka yakimiminika kwa sababu ya uzuri wa Mungu.
Deep calls to deep.
Unajisikia moyoni ya kwamba ndio Mungu hajakuacha.
Abba, Father.
Alafu unasema kwamba nina Baba,
The affirmation, the assurance of God.
ya kwamba hii inaonyesha uhakika wa Mungu.
This is the presence of God.
Huu ndio nguvu, ndio uwepo wa Mungu mpendwa, ambayo inaleta furaha ya Mungu.
The joy of God. Oh, hallelujah, we're saved.
Unasema haleluya, tumekombolewa.
This is the presence, the power Of God in us.
Huu ndio uwepo na nguvu za Mungu ndani yetu.
Enjoy the presence of God.
Kwa hiyo furahieni uwepo wa Mungu kati yenu.
And finally,
Na la mwisho,
Paul speaks about our Christ who is beyond any compare.
Paulo anakwenda kuzungumza kwa ajili ya Kristo wetu aliye juu ya viumbaji ya vitu vyote.
There are many responses to the gospel.
Kuna majibu mengi kutoka kwenye Injili.
We know about the parable of the sower throwing the seeds.
Tunaujua mfano aliotoa Yesu wa mpandaji akimwaga mbegu zake,
Some seed falls on the stony ground.
ambao mbegu zimoya zilikwenda kuanguka kwenye mawe
Some seeds fall in the thorn bushes.
na zingine zikakwenda kuangukia kwenye miba,
Some seed falls in the good soil.
na zingine mbegu zikakwenda kuangukia kwenye mbegu kwenye udongo mzuri.
There are different responses to the gospel.
Kuna majibu tofauti tofauti tunaojibia Injili,
So some people, they hear the gospel,
ambapo watu wamoja wanasikia Injili
they think, hallelujah,
wanafikiria haleluya,
I'm not going to hell.
mimi sitaenda motoni, nimekwisha kukombolewa kutoka kwenye dhambi,
I've been delivered from sin. I'll just carry on living the way I always lived.
kwa hiyo nitaendelea tu kuishi hivi jinsi huwa ninaishi tu, ndio jinsi nitaendelea, hakuna kitakachobadilika. Shika sana ulicho nacho.
This is not a good response.
Hili alijawa jibu nzuri kwa Injili,
Yeah.
sivyo?
We've been saved from sin and from death and from hell.
Ya kwamba tumeokolewa kutoka kwenye mauti, dhambi na moto au jehanamu,
But we've been saved to Christ.
lakini tumeokolewa kwa ajili ya Kristo.
We've been saved to a new destiny.
Tumeokolewa kwa ajili ya nafasi mpya ambayo tumeandaliwa.
We don't just carry on living the way we always lived.
Kwa hiyo sio kusema juu tumeokolewa ndio tuendelee kuishi maisha yale tuliyokuwa tunaishi kabla hatujaokolewa.
I'm a new creature, a new creation.
Kwa hiyo unafanywa kuwa kiumbe kipya katika Kristo.
God has destiny and purpose for my life.
Mungu ana nafasi na malengo ya katika maisha yetu.
Another response sometimes we read, if you have ever read Romans chapter 7.
Jibu nyingine ambayo huwa tunajibia tunaposikia Injili, kama ushakawahi kusoma Warumi sura yake ya 7,
Paul talks about a man who is in torment.
ambapo Paulo alikuwa akizungumza kuhusu mmoja mwanababa pale
He says, oh, I know I should do the right things, but I keep doing the wrong things.
ambaye alikuwa anazungumza ya kwamba oh, nilijua ya kwamba nilipaswa niwe ninatenda mambo mazuri, lakini maovu tu ndio yananijia. Kila ni wazao juu ya mazuri, maovu tu ndio huwa yananijia.
All the wrong things, I keep doing them, and I don't want to do them, but I can't help myself.
Ya kwamba ninajaribu kile wezekanavyo, ninapojaribu kufanya mazuri ninajikuta ya kwamba mabaya tu ndio yanaambatana na mimi, mimi mwenyewe siwezi kujiweza.
Hallelujah.
Amen.
That's not the gospel.
Hiyo haiko ndio njia au namna ya kujibia Injili.
This is someone trying to please God with the old husband of law.
Hii inakuwa njia moja ya watu unapenda umupendeze Mungu kwa kupitia sheria na amri za Agano la Kale au za kizamani.
But Paul says, no, there's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Lakini Paulo anasema hakuna tena hukumu kwa wale waliomo ndani ya nani? Ya Kristo.
But the response to the gospel that God is looking for
Lakini jibu nzuri ya Injili ambao Mungu yuko naitazamia kutoka kwetu,
are those who are eager for Christ.
kwa wale ambao wanampenda Kristo,
It's not just that we're saved from hell and sin.
sio tu kusema ya kwamba tulishakombolewa kutoka kwenye dhambi na mauti pamoja na jehanamu,
We're saved to Christ.
bali ni kujua ya kwamba tumekombolewa kwa ajili ya Kristo, na hapa sasa tunaye Kristo,
Now we have Christ. Turn from the world.
ya kwamba tunaishi, tunageuka kutoka kwenye ulimwengu, tunageuka kutoka kwenye dhambi,
Turn from sin.
Receive Jesus.
Na tunampokea Kristo, kumkaribisha na kumkamata kabisa.
Welcome him. Embrace him. He is your treasure and your friend and your Lord.
Yeye pekee ndiye rafiki yako na ndiyo ulinzi wako pamoja na Bwana wako.
He is the exact representation of God.
Yeye ndiye msimamizi wa Bwana, mwakili wa Mungu.
He is the radiance of God's glory.
Yeye ni mtawala kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
He is the sustainer of all things.
Yeye ndiye mwezaji na mwenye vitu vyote.
He is the purifier of sin for all mankind.
Yeye ndiye pekee ambaye alitolewa kuwa dhabihu kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa wanadamu wote.
He is the conqueror of all our enemies.
Yeye ndiye mshindi wa maadui yetu yote.
He is our permanent mediator.
Yeye ndiye mshindi wetu wa milele na milele.
He is the one who carries all surpassing power.
Yeye ndiye pekee anaye mamlaka yote.
He is able to save completely.
Yeye ana mamlaka na uwezo wa kukomboa kweli kweli,
His mountain is higher than all the mountains.
na milima yake iko juu kuliko milima yote.
His covenant is a better covenant.
Agano lake ni agano pekee lililo sahihi,
His blood speaks a better word.
na damu yake inanena mema.
He is a better husband.
Yeye ni mwanao, ni baba mzuri.
He is the head of the body.
Yeye ndiyo kila kitu.
He is the true vine.
Yeye ni ukweli.
Yeah, perhaps for a good man, someone might give his life.
Zaidi ya yote, yeye ni mtu mzuri ambaye mwanadamu unaweza ukapeleka ukamkabidhi maisha yako.
But Jesus gave his life when we were still his enemies.
Kwa sababu Yesu aliyatoa maisha yake na akayakabidhi wakati sisi tulikuwa bado tungali maadui zake.
He's the captain.
Yeye ni kapteni.
He's the supreme warrior.
Yeye ni mshindi.
He cut off the head of our enemy like David and Goliath.
Alikata kichwa cha maadui kama jinsi Daudi alivyomkata kichwa yule mwanababa, jina yake nani?
He's our king.
Yeye ndiyo mfalme wetu.
He's our savior.
Yeye ndiyo mkombozi wetu.
He's our brother.
Yeye ni baba, yeye ni ndugu yetu.
And we are his and he is ours.
Na sisi ni wake na yeye ni wetu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I just want to pray for you now.
Kwa hiyo nataka kwenda kuwaombeeni wapendwa.
I just feel that God has put on my heart those that maybe life has been a struggle recently.
Ninajisikia kwamba Mungu ameweka jambo fulani katika maisha yangu kwa ajili sana ya wale ambao maisha yamekuwa magumu sana kwa ajili yao.
Things have just been hard.
Ya kwamba wako wanajaribu jaribu na kujaribu, vitu haviendeki.
You think, God, I'm struggling here.
Kiasi kwamba unawaza unamwambia Mungu, maraba na mimi hapa nafika kwa kushindwa, mapenzi yako tu ifanyike.
I just want to pray that you would know God's power in a fresh way.
Na nataka nipate kwenda kukuombea ya kwamba utakwenda kujua nguvu za Mungu katika njia iliyo sahihi.
So let's pray together.
Kwa hiyo hacha tuombe pamoja.
Maybe you just hold out your hands to heaven
Unaweza ukainua mikono yako mbinguni
and surrender to God
na ukajipeleka mbele za Bwana
and ready to receive from him.
na ukuwe tayari kupokea kutoka kwake.
And say, Holy Spirit,
Nasema Roho Mtakatifu,
come again to us.
njoo katika maisha yetu.
Come now, Holy Spirit.
Njoo sasa Roho Mtakatifu,
Flood our hearts.
upate kwenda kumiminika katika mioyo yetu.
We pray for anyone here who has been finding life is tough.
Na tunaombea kila mmoja aliye mahali hapa ambaye amekumbwa na ugumu wa maisha.
You promise your power to help us to live a godly life.
Uliahidi nguvu zako kwa kutusaidia sisi ili tuishi maisha ya kiungu.
Jesus, you promised to send your Holy Spirit on those who trust in you.
Yesu, uliahidi kutuma Roho Mtakatifu wako kwa wale wote wa kuaminia wewe.
Your word says that we must go on being filled with your power.
Kwa hiyo Roho wako anasema kwamba tunapaswa kuendelea kuwa watu wenye kujazwa na nguvu zako.
So I pray now, come close to those who are struggling right now.
Ninaomba upate kuja na kuwa karibu ya wale wote wanaoteseka kwa muda kama nao.
Let them experience your love.
Acha Bwana wapate kwenda kusikiliza na kupata kudumu katika mapenzi yako.
Come, Holy Spirit.
Njoo Roho Mtakatifu,
Draw close to us.
upate kuwa karibu nasi.
God says, I'm with you.
Bwana umesema kwamba niko pamoja nanyi,
I'm with you.
niko pamoja nanyi na sitawaacheni kamwe.
I will never leave you. This problem, this difficulty you face,
Tatizo hizi, matatizo haya unayokubaliana nayo,
let's look at it together.
acha tuyatazame kwa pamoja.
I'm with you, and I'm going to be with you as we walk through this together.
Niko nanyi na nitaendelea kuwa pamoja nanyi tunapovuka na kutembea kwenda katika mambo haya kwa pamoja.
So we pray, Lord, flood us with power.
Kwa hiyo tunaomba Bwana utujaze nguvu ili tupate kujua upendo wako, ili tupate kujua amani yako, ili tupate kujua moto wako,
Let us know your love. Let us know your peace. Let us know your fire. Let us know that you are with us in all circumstances of life.
ili tupate kujua kwamba wewe uko pamoja nasi katika hali zote zile za maisha,
That we would have the mind of Christ
ya kwamba tutakuwa na akili ya Kristo
and that we would live a life that is pleasing to you.
na tutaishi maisha yanayokupendeza wewe.
This is our very great desire.
Na hii ndio tamaa ya moyo wetu.
I pray a blessing on my friends here now.
Ninakwenda kuomba baraka kwa ajili ya marafiki zangu wa kanisa la Neema.
I pray the blessing of heaven on each one of you now.
Ninakwenda kuomba baraka za mbinguni kwa kila mmoja wenu kwa hapa sasa, ili ya kwamba mtaujua upendo wa Mungu na kujua neema ya Mungu
That you would know the love of God. That you would know the grace of God. That you would enjoy the fellowship of His Spirit every day.
na kwenda kufurahia ushirika wa Roho Mtakatifu katika kila hatua ya maisha yenu.
I pray this now in the name of Jesus.
Ninaomba hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen. God bless you.
Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunapiga makofi, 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 makofi.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Naona sura zinajaa furaha.
I can see the face, it's showing the happiness.
Tunaenda kushukuru kwa mhubiri wetu wa siku hii ya leo.
We're going to thank our pastor for the word for today.
Mungu ambariki
May that God bless you.
na Mungu amuongezee.
May that God add you more.
Na tunaenda kushukuru vile vile
And also we're going to thank
kwa wale ambao walitusaidia kwa kurudisha lugha,
even for our translator for Swahili.
kama vile kwa huyu yeye anayesimamia
On my behalf as me,
na kwa yule ambaye aliyehubiri pale, sababu wao ndio wanatusaidia kwa lugha kwa ajili ya kuirudisha.
even the pastor, because they are the one to help, they are the one helping us.
Nao ni sawasawa na wale walihubiri,
He is like that person who
naye ni sawasawa na yule alisimamia,
it's the same like the person who's interpreting,
sababu alitosha lugha,
because he was been preaching in another language,
na yule ambaye hakuwa anasikia hii tunazungumza
and for that who was not be understand what they are been saying, the person is blessed.
anabarikiwa. Haleluya.
Ameni.
Tunasema tena
And we say again,
kwa yeye mhubiri wetu wa leo,
for our pastor, for the words today,
kama vile jina anaitwa Morris,
on Morris,
kwa siku hizi angali hapa, tunamkaribisha kutupatia neno, atupatie, tuko karibu kupokea.
for all these days you're here, we're requesting you to keep giving us the words.
Kama tunakubali tupige mikono tushangilie ile neno. Amen. Tunamkaribisha mara tena nyingine.
We welcome you again to the next service.
Basi ndio tunaenda kufika kwa ukomo wa siku hii ya leo.
Now it's time to close our service for today.
Tunaweza kuacha muda mfupi kwa matangazo ikiwa yapo,
We're going to welcome
Au matangazo.
our announcement person
kusudi tusikie yajayo.
so that he can give us the announcement.
Asante, karibu kwa mtangazaji.
Thank you.
Tunakuwa na matangazo machache. Tangazo la kwanza,
We have announcement, but it's not much, it's few.
tutaingia siku ya Jumapili na saa 6:30.
On Sunday, they were going to come on the service at the same time we've been using, 12:30.
Na tangazo la pili ni kuhusu ubatizo.
The second information is about baptize.
Tungali na mtu mmoja ambaye amejiandikisha kubatizwa.
We have one person who have registered to baptize.
Kama kuna kuwa na wengine wafike wajiandikishe.
If there are some they want to join to baptize, they should come and register their names.
Tangazo la tatu ni kwa wale ambao wamebeba makaratasi kwa ajili ya kusaini,
The third, for those people who took the papers to sign,
wajitahidi kuleta hayo makaratasi.
they should return it back when they done.
Na kwa juma ambayo inayokuja, kama hawakuleta leo, juma ambayo inayofuatisha walete.
For the next Sunday, if they didn't bring it today, on Sunday they should try their best to bring it back.
Na tangazo la nne
The next information,
ni kuhusu kama unakuwa na ulizo kwa ajili ya meza ya Bwana, utamuona Pastor Phili
it's about for those who have any questions about the church or wherever, you come to pass.
pamoja na mtumishi wa Mungu Maurice
You can ask Philip or Morris and the Pastor Philbert
katika rumu ya 3 leo hii.
in the room 3.
Asante sana.
May the God bless you.
Ndio wamesema ikiwa una lile zungumzo,
They have said as much if you have a question,
kubaki kimya na mroho mnalungula ni mzuri kuongea.
to keep quiet when inside you're breathing, it's better you speak.
Room ya tatu ndiyo ile na maandiko pale watatu wako pale.
Room 3, they mean it's that behind one up there. If you have any questions, you can go there and
Himoya hiko hapa na
Na buwili ya pili hii, ya tatu ndio ile kule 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 mwisho kule kwa watoto.
the second one is here, the third is there.
Anasema ikiwa unakuwa na lile ulizo kwa ajili ya meza ya Bwana,
They ask here if you have a question, any question,
uende kule.
go there in room 3.
Kutakuwa mtafsiri wa lugha ya kwako kule.
There will be your interpreter about your language.
Kama vile mnaona mlishaendelea, tunakuwa na mtafsiri iko hapa.
As much as you can see, I'm here, I can help you.
Ataenda kukusaidia kule, ataenda kunisaidia kule, atatusaidia kule, tunatoka tuko. Amen.
We can go there together and I interpret for you, then you will come when you certify.
Na uzungumuze vile vinaleta upako wa Roho Mtakatifu
Say what you feel is good to you about God, what you want.
kusudi ukamilike katika imani yako.
Then so that you can be comfortable in your words to God.
Usipoteze nukta moja kwa neno la Mungu.
You should not lose any words about God.
Hatutaki tupoteze roho moja.
We don't want to lose anyone.
Wote tunaomba Mungu tuende kutana kule mbinguni, sie wote kama tutajuana.
We should like to pray so that we can meet one time in the presence of God.
Ndio vile.
That is it.
Basi tunashukuru sana.
Then we thank you so much.
Tunaweza kusimama kusudi tuombe Mungu
Now we can stand so that we can pray to God.
na turudi nyumbani kwetu.
Then we can go home.
Lakini tunaomba kwa lile lizuri,
Then we will request you,
Mama Morris
Mama Morris.
atuombee Mungu kusudi tufunge kipindi hiki tuko nacho.
Mama Morris will come to pray for us for the finish of the service.
Atuombee Mungu
You pray for us to God,
kusudi kipindi kiishe.
then the service can end. You're most welcome.
Ndio, karibu mama.
Mama Morris,
Karibu mama. Karibu kwa kutuombea.
you're most welcome. You pray for us for the end of the service.
Let's pray.
Tuombe.
Father God,
Baba Mungu,
I thank you that you, the almighty, powerful God,
tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote.
who created this incredible, amazing universe,
Wewe uliyeliumba huu ulimwengu,
you are our Father,
wewe ndiye baba yetu
and you care for every single one of us.
na unamjali kila mmoja wetu.
Thank you that as we go into this new week,
Asante kwa sababu tunapokwenda kwenye hii wiki mpya,
we know your promises are true for us,
tunajua ahadi zako ni kweli kwetu,
that you go with us every day
Ya kwamba utakwenda pamoja nasi kila siku,
That you will give us everything we need.
ya kwamba utakutupa kila chochote kile tuitachacho.
So, Father God, we say thank you.
Baba Mungu, tunasema asante
And we praise you that you go with us into this week.
na tunakutukuza ya kwamba utaenda pamoja nasi katika wiki hii, katika jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name, amen.
Kabla hamjatawanyika, kuna jambo analotafuta kuongea nanyi.
It has been very, very emotional being here today.
Limekuwa jambo la kugusa moyo kwa kuwa pamoja nanyi siku ya leo,
Hearing you worship our Father God from the depths of your heart.
nikiyasikiliza na kuona maabudu yenu mkimwabudu Mungu kutoka chini ya mioyo yenu,
It's beautiful.
ni jambo la kupendeza sana.
But I want to tell you something a little bit funny.
Na pia ninapenda niwaambieni jambo moja la kuchekesha.
So I grew up in the jungles of Paraguay in South America.
Nilikomaa katika milima ya South Paraguay huko Umarekani.
I lived with a tribe called the Lengua tribe.
Nilikuwa nikiishi pamoja na kabila inayoitwa Lengo,
And my parents were missionaries.
na wazazi wangu walikuwa wamisionari.
So I speak Spanish.
Kwa sababu hiyo huwa ninaongea lugha ya Kispanyole au Kispanishi.
But my father and my mother learnt the languages of Lengua and Guarani.
Kwa hiyo wazazi wangu mimi walibahatika kujua lugha ya Kilengo na Kigwarani.
But
Lakini
when my father first heard God call him to be a missionary,
wakati baba yangu aliposikia sauti, wito wa kutoka kwa Mungu, Mungu akimuita ili apate kuwa misionari,
he thought he was going to Africa.
yeye alifikiria ya kwamba wito ambao Mungu anamuita ni wa kusema aende kutumikia bara la Afrika.
So he started to learn Swahili.
Kwa hiyo ikamfanya baba yake aanze kujifunza kuzungumza lugha ya Kiswahili.
So in the jungle of Paraguay,
Kwa hiyo katika milima ya Uparagwai,
with English, Lengua, Guarani, Spanish,
akizungumza hayo malugha ya Kiingereza, Kispanyole, Kiragwani na kilo kingine kenye amesema hapo,
my father taught me some Swahili.
baba yangu akanifundisha baadhi ya lugha, maneno machache machache ya Kiswahili.
So it's great to be here praising God in Swahili.
Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kuwa pamoja nanyi tukimwabudu Mungu kwa lugha ya Kiswahili. Amen.
Sawa, asante.
Thank you.
Tulishafika kwa mwisho, na lile ulilolisikia kwa yule ambaye atakayeuliza
This is the end. As what you have heard, to anybody who might have any question,
iko huru kwa kila mtu.
it is free to everybody. You are free. You can ask any kind of question you want to ask or anything about Holy Communion.
Usikuye kuuliza nyumbani, usiulize tena nyumbani.
Don't ask at home. Don't ask in inbox.
Na kuna mwenye atakusema ona ule anaenda kule, hapana, watu wako free kwenda.
And nobody will ask you any question.
Basi asante kwa siku hii ya leo,
Thank you for today.
na tunashukuru nyote mliohudhuria siku hii.